Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Pili, nawashukuru sana wana Simba wote. Kuna wale ambao niliwaambia washiriki ibada Waislamu siku ya Ijumaa, kwa kweli nashukuru walishiriki ibada, na sisi wengine wa Kristo kama leo tulikwenda kanisani kama kawaida. Kwa mfano kama mimi nilikuambieni sikosi kanisani, nilikwenda kama kawaida leo, nikaanza na tukapiga Isaya 6:1 mpaka 2a, tukaja tukapiga 3 mpaka 8, tukaja tukapiga Wakorinto 1:15 aya ya kwanza hadi 11, tukaja tukamalizia na Injili ya Luka vile vile sura 5 mstari wa kwanza hadi 11. Kwa hiyo yote kwa yote ilikuwa ni ishara tosha kuanzia 1 hadi 11, ndio kama vile kikosi cha kwanza jinsi kilivyo cha Simba Sports. Pili, nawashukuru sana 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 wana Simba wote wa Tanzania nzima, yani nawashukuru sana. Tatu, nawashukuru wachezaji wangu, wamejitoa, wamejituma, wamejituma, wamejituma. Leo kwa kifupi tulikosa goli kama 16, 17, na ukiangalia mipasi tumepiga kama milioni 2 kama na laki 3. Tusio nyingi kivile kakaangu. Na nashukuru vijana wa Mbeya Kwanza wamejitahidi, wametuletea heshima, wametuheshimu wakijua kwamba sisi ndio mabingwa watarajia. Na wale wana Simba wengine wote niliwaambia, hasa wakina mama wanyoe makwapa, sisi kombe lazima tunanyanyua kama kawaida. Tuendelee, tusiwe na wasiwasi na yote. Wasiwe na wasiwasi. Moja yote kwa yote, unajua wale vyura wana misimu yake. Kile kipindi cha masika kile ndio vyura wanakuwa wengi, wanapiga sana kelele, ndio kipindi cha hapa vyura wanapiga kelele kipindi cha masika hichi. Maji yakishapotea hakuna kelele, ndio dalili za mvua ndio hizi hapa tena zishakata. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Ngoma zimebakia hizi. Wenyewe mpaka sasa hivi hawaamini kilichotokea, na bado tunaambia na bado inayofuata na Mtibwa mechi yao, kazi wanayo, kazi wanayo.
Simba Ulaya pamoja na kufunga kote na maombi yote, mnaambulia goli moja tena lenye kizungumkuti. Vipi Simba, shida iko wapi?
Unaangalia na mashindano haya, mashindano yao target ni point 3. Point 3 tumepata. Wao jana wenzetu wameambulia nini? Hawajaambulia chochote. Sisi tumepata point 3 na tayari bado point 5 tu tuwakute, na wenyewe wanajua kwamba sisi tayari tushamaliza shughuli. Hawana ujanja wa aina yote. Sisi wale tunawajua vizuri. Nilikuwa nakwambia ninyi mlikuwa mnafanya masiala masiala. Nakwambia ni kichwa cha nyoka, kichwa cha nyoka hakibebi mzigo, mlikuwa mnafanya masiala. Nyoka anabeba mzigo, habebi mzigo. Sisi ndio wenyewe Simba Sports tunajijua na slogan yetu silele, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hatuna wasiwasi na yote, tunajua kabisa. Tunajua kabisa kwamba yani sisi tuna uwezo, yani kwa Tanzania hii, kwa miaka hii 10 inayokuja hakuna timu yote sasa kutuzuia Simba Sports. Tuna uwezo wa kufanya jambo lolote katika na kukufunga goli la aina yote tunalolitaka sisi Simba Sports. Utapiga kelele, watapiga kelele, lakini mwisho watayaona wenyewe. Tunakuendea huko, wataanza kupiga kelele. TFF Simba wale ndio tunakuendea sasa huko. Wenyewe watao waamuzi wanawabeba. Sisi hatubebi na mtu aina yote. Tunajitumia sisi wenyewe nguvu zetu wenyewe binafsi. Tuna mapenzi na timu yetu. Tumepambana nayo timu yetu. Ishara Mwenyezi Mungu katupa matokeo na watu wote wameona, watu wote wameona na watu wote tumeenjoy. Wana Simba wote tumeenjoy, tumeenjoy, tumeenjoy. Leo mkesha, kesho kutwa mkesha, tunakuja kucheza hapa shirikisho na wale jamaa wa Ivory Coast. Hatuna pressure na yote. Ukiangalia sio wetu leo anaangalia finali. Wao sio wao wanaangalia nini? Coach naye babu jikakangu.
Simba Ulaya, bila shaka kwa kauli zako ni kwamba mnarejea kwenye kiti chenu cha uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara kama ilivyokuwa misimu minne iliyokwisha.
Hiyo kama unauliza msuri Pemba kakaangu. Hilo swala jepesi kabisa, halina alama kuuliza, yani halina lolote yani. Utaki kupata tabu aina yote. Wao wenyewe wanajua kabisa sisi Simba tumerudi sehemu yetu. Simba ndio tunakuja hivyo mdogo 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 ndio tunafika. Mdogo mdogo ndio tunafika. Ombi langu wana Simba, wana Simba, wana Simba. Sisi tuna Mungu, tusimwache Mungu. Wale wenzetu wana watu, lakini sisi tuna Mungu. Wewe una mtu, wewe mtu bila Mungu kuna kitu? Kwisha habari yao. Sisi tuna Mungu kakaangu, tumshiriki sana Mungu. Mungu ndio kila kitu kakaangu.
Na Simba Ulaya, mtani unamuachaje leo? Unamuachaje leo mtani?
Mtani, hao wenyewe washaelewa, hata kama kusoma hawajui picha si wanaiona kaka. Ukidanganywa sana matokeo yake ndio yale. Wao watalishwa sana matango pori. Sisi hatulishwi matango pori brother. Sisi wazee wa aeroplane, nilikuambia wazee wa aeroplane. Kazi wanayo wao, watu wa mibasi, sisi tushatoka huko kaka.
Msemo gani tunamwacha nao mtani? Simba?
Eh?
Simba sio?
Simba kama kawaida yetu, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Wana Simba sio na pressure aina yoyote. Tusidharau bajaji, ndege haitupeleki nyumbani. Tusidharau bajaji, ndege haitupeleki nyumbani.
Shukrani.